Ya, sasa tunaangalia jinsi ya kutengeneza chart of account kutokea kwenye GL setup yetu. Sasa tunapotengeneza chart ya account, kitu cha kwanza ni kudefine our accounting code. Kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tumedefine our accounting code. Sasa ukikliki accounting code itakupa window ambapo kupitia hii window inaenda kukusaidia sasa kuanza kudefine slow slow your chart of account. Sasa kwa kawaida tuna zile level tatu za IFRS, International Accounting Standard, ambazo ziko tano: income, expenses, asset, equity pamoja na liability. Hizo ni accounting type ambazo for any grouping of accounting activity lazima tuanzie kwenye hizo level tano. Sasa EMA ilichokiona ni kwamba is not enough kuwa na hizo level. Kwa hiyo tukatengeneza sub level ambazo zitakuwa zina link moja kwa moja na zile type tano ili uweze kuwa na well summarized financial statement, uweze kuwa na well summarized financial statement. Sasa accounting class inaenda kuzigroup pamoja zile, inaenda kutengeneza subtype kutoka kwenye zile type class. Kwa hiyo jambo la kwanza sasa, ili uweze kutengeneza account class ni kuandika the type. Kwa mfano na assume kwamba my first accounting class inaitwa ni current asset. Hii sasa ni derived class chini ya asset, ni derived class chini ya asset. Kwa hiyo ni accounting type yangu ya kwanza. Kwa hiyo nina current asset ambayo ni define class chini ya asset. Natengeneza nyingine ambayo ni non-current asset. Non-current asset. Also hii ni derived class chini ya asset. Kwa maana yake tayari nimetengeneza class ya kwanza ambayo nimeita current asset, nikatengeneza class ya pili ambayo nikaita non current asset. Sasa ukijaribu kuangalia ID ya hizi zinajigenerate automatically. Kwa class ya kwanza nimeipa ID ya 2000, class ya pili nitaipa ID ya 3000, ikija class ya nne nitaipa ID ya 4000 na kuendelea. Kwa maana yake the difference between one class to another is 1000. Then baada hapo natengeneza class nyingine, maybe naita ni current liability, current liability. Current liability. Hii ni type ya liability, ni type ya liability. Kwa hiyo nimetengeneza another new class chini ya liability ambayo nimeita ni current liability. Nimeita ni current liability. Kwa hiyo nitatengeneza nyingine nitaita non current liability, nitaita non current liability ambayo nayo itakuwa ni chini ya liability, nayo itakuwa ni class chini ya liability. Yes. Kwa hiyo naweza nikatengeneza nyingine, natengeneza lingine naita ni type ya equity ambayo labda naita ni capital. Yes, ambayo hii ni equity. Yes. Alafu natengeneza nyingine ambayo naita ni retained earning, ambayo pia hii ni equity. Yes. Natengeneza nyingine naita ni expenses ambayo pia hii ni expenses type.
Tengeneza nyingine naita ni sales, ambayo hii pia ni expenses, ni income, sorry, hii hapa ni income. Kwa hiyo nitakuwa nimemaliza zoezi langu lote la kutengeneza hizo classify za our accounting procedure. Now baada ya kutengeneza class, kinachofuata ni kutengeneza group ambazo zitakuwa chini ya hiyo class. Kwa hiyo tunaanza na type ambazo by nature ni zile tano, tukaja kwenye class ambazo unaweza ukatengeneza nyingi kwa kadiri uwezavyo. Then baada hapo tukatengeneza group. Sasa kwa mfano group yangu ya kwanza naita ni cash and cash equivalent. Cash and cash equivalent, type yangu ni current asset. Type yangu ni current asset. Kwa maana yake nimetengeneza group moja ambayo itaenda kubeba all my current asset kwenye my financial statement. Natengeneza nyingine naita ni inventory. Sawa, ambayo pia hii ni current asset. Sawa, hii ni current asset. Naweza nikatengeneza nyingine nikaita land and building, ambao kwangu hii na account kama non current asset. Yes, naweza nikatengeneza nyingine hapa nikaita motor vehicle and bike kwa mfano. Yes, motor vehicle and bike ambao hii pia kwangu ni non current asset. Yeah, naweza nikatengeneza nyingine nikaita ni long term loan ambao kwangu huku ni non current liability. Hivyo nikatengeneza nyingine nikaita creditors, ambao kwangu huku ni current liability. Ya, kwa nikaendelea kuzitengeneza mpaka pale nitakapokuwa nimemaliza kutengeneza akaunti zangu. Sasa kinachofuata sasa baada ya kutengeneza account group ni kuanza kudefine account code. Kuanza kudefine accounting code. Kwenye accounting code is a list of coding ambazo actually hizi ndo zinakuwa ni direct transacting kwenye mifumo yetu, na hii kodi inakuwa ni direct located on a certain group. Sasa kwa mfano naanza na account code. Mfano naanza kutengeneza my bank name na assume kwamba my first bank name inaitwa CRDB, ambao hii sasa itaenda kuwa ni part ya cash and cash equivalent. Hiyo ni kodi ya kwanza. Kwa hiyo nimetengeneza kodi ya kwanza ya CRDB chini ya cash and cash equivalent. Natengeneza ya petty cash yenyewe ni cash and cash equivalent. Mm. Tengeneza nyingine naita creditor. Hii na yenyewe ni cash and cash, sorry, hii ni creditor, type ya creditor.
Ya, natengeneza nyingine naita receivables. Na hii ni type ya current asset ambayo ni type ya current asset ambayo na yenyewe itakiwa itwe receivable au receivable ni prepayment, ndio itakiwa ibebe hii receivable. Kwa sasa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukamanage your codes, your groups, your class and your type of your accounting system, of your accounting system. Kwa hiyo ngoja ni hadi moja kwa sababu it is very important wakati tukiwa tunaendelea na activities zetu za maeneo mengine. Kwa na hadi account moja inaitwa ni receivable and prepayment, receivables and prepayment, ambayo hii ni current asset, ambao baada ya hapo naenda kuadi kodi yake, ambayo nitaita receivables, ambayo hii inaenda kuiweka kwenye receivable and prepayment hapa, receivable and prepayment. Kwa hiyo all in all ndio jinsi ambavyo unaweza ukamanage your chart of account kwa create hizo class ambazo zinakuwa ni automatic, type ambazo zinakuwa ni automatic, lakini class unazi classify from type na group unazi classify from class, then code inakuwa ni under our group. Now the next ni kuangalia how we can make purchase with our accounting system